Amini batu wanapanda gizi tulisoma mkitabu ya Waefeso. Alafu ile upako inasaidia kusudi watu waelewe, sababu bila upako hautaweza kufundisha. Kisha matunda, ndani ya ile matunda sherti kukuu mabadiliko ndani ya wale wenye wameamini ionekana. Sasa tunasoma kidogo ndani ya Saint-Esprit expliqué,
Roho Mtakatifu akitafsiriwa,
le baptême du Saint-Esprit ou le nom de Jésus.
ubatizo wa Roho Mtakatifu jina la Yesu,
Paragraphe 191.
ukurasa wa 191.
Des apôtres, des prophètes, des docteurs, des évangélistes, des pasteurs, c'est ce qui constitue le corps.
Wa mitume, manabii, walimu na wainjilisti na wachungaji, ni hao ndio wanaunda mwili.
Kanisa yenyewe ile mahuduma ipite ndani haiwezi kuwa mwili wa Kristo. Ili ikomaa ni kupitia huduma, ndio ile iliyo ya lazima kwetu. Puis dans le corps local,
Kisha katika mwili ya mahali
il y a neuf dons spirituels
kunakuwa karama kenda za Roho.
zenye ziko mbalimbali na zile za kuhubiri. Munazijua ndani ya Galates 5. L'aide et la sagesse.
Moja kati yazo ni hekima,
Pourquoi Mungu anatia hekima kumwanzo? Hata Mungu akupe huduma ya namna gani, kama hauna hekima utaanza sema nabi turuturu kumimbari. Sababu hekima ni ya lazima. Utajua kwamba inaomba uvale vizuri, usikuwe sasa ulienda tafuta manguo sababu ya kuvala vimbala. Munajua vimbala, visemberere. We muhubiri unavala visemberere. D'ailleurs, kama unahubiri hapana vala na chemise ya manches courtes, mpaka jasho inakutoka, unalowana we wote. Unaona unakosa na hekima. Kiishi bila kuwa na hekima, unaanza sema na vitu vyenye inaomba kuambia bababa peke yao, unaanza kuvisema kanisani. Mungu kisha ile anatia la connaissance.
Kujua,
Kama haujue utabebwa huko na huko, ile ninaacha Mungu sababu bien-aimé. Mahuduma hizi ndo zina gérer vipawa. Kama kitu kikiingia hapa ni fundisho la bongo, hatuna lazima ya diacre. Diacre atakuwa mwile réunion sababu anaingiaka mkondoo, me tunakuja bahubiri peke yake, tunazungumzia juu ya doctrine. Ile ni maandiko. Tunaika tuone Mungu anatuambia nini, andiko juu ya andiko. La guérison divine, le parler à langue, l'interprétation des langues, tous ces différents dons
uponyaji wa kiungu, kunena kwa lugha, utafsiri wa lugha na zile zawadi tofauti
qui se trouvent dans les corps locaux
ambazo ziko katika mwili wa mahali
et ces apôtres, pasteurs, docteurs et évangélistes
wa mitume, manabii, wachungaji na walimu
sont tous là pour contrôler que ces dons opèrent comme il faut.
wako pale ili ya kuchunguza kama zile zawadi zinatumika kama ifaavyo.
Ndio kazi yazo. Unaona, Frère Branham akatwanga kumimbari. Découvre que s'il découvre quelque chose de faux qui s'élève, ile mahuduma,
Na akiona kitu ile huduma zikiona kitu kia mbake kinaonekana,
il le condamne rapidement.
wanaihukumu pale pale,
Parce que ce n'est pas en accord avec les Écritures.
sababu haiambatani na maandiko.
Unaona, ile ndiyo kazi ya huduma. Kitu inakuwa.
Ambatane na maandiko mbio wa huduma. Kazi yenu ni ile, hapana kunyamaza. Mimi naogopa, sitasema, na usizikufe na huku naona we unasema eti huko daktari, magonjwa inakuya, unanyamaza palipo kuambia watu mwanje nawa mikono tena Ebola yei. Kama tunasoma ndani ya 1 Corinthiens, Wakorinto wa kwanza kipindi ya 3, mhubiri ni nani? Wakorinto wa kwanza kipindi ya 3 tutasoma mstari wake wa 5 hadi mstari wa 9. Tuone Mungu atatuambia pale tena nini kwa maandiko yake matakatifu. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Tena tulibasomea ili inasema, qui est donc Apollo?
Basi Apolo ni nani?
Qu'est-ce que c'est que Paul?
Na Paulo ni nani?
Des serviteurs par les moyens desquels
Ni wahuduma ambao
vous avez cru,
kwa muliamini,
selon que le Seigneur l'a donné à chacun.
Kwa kadiri vile Kristo alipatia kila mmoja.
Mwingine atapanda, mwingine anamimia, mwingine sijui, anakamata tu ile ile somo nilifanya me. Mwenye kuotesha ni Mungu peke yake. Na angalia ile kapasite yetu ndani ya 2 Corinthiens 3 inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye analeta ile tena. 1 Thessaloniciens 2 ayo ukasoma mstari wa kwanza hadi wa 13 inaonyesha kwamba kufika kwa muhuduma haiwezi kuwa bure ikose resulta. Mungu anakutuma kiisha urudie, na hakuna kenye kiliacha na kutuma, hakuna tena mwenye anasema tena nimejenga. Kazi yako ni kukula kubomoa, haiko neno la Mungu. Tena huduma haikai juu ya erreur ele motif mbi. Ndio tulionyesha hapana pesa, hapana uongo, me hata juu ya fraude hapana. O maneno ya kubembeleza watu, hatuwezi bembeleza watu, bapatie tu neno. Iliyo neno itafanya kazi ndani ya roho zao. Tena huruma ndani ya Wakorinto wa pili 5 unaanzia mstari wa 18, kazi yake ni kuambatanisha watu na Kristo, hapana kutia watu nyuma yako. Haiko bako, mwenye kuokoa ni Mungu. Tena muhuduma kazi yake ni kuchunguza, kusoma, anaangalia, anasoma. Paulo, muniletee vitabu vyangu vya ngozi, muniletee mabroshiri na masirikile pamoja na koti. Koti inakuya fasi nyingine. Mais d'abord kusoma. Ce n'est pas pour moi un sujet de gloire,
Sina la kujisifia,
car la nécessité m'en est imposée.
Maana nimewekewa sharti.
Ile ndio sharti. Haukuitwa kusudi umalize mwaka, kazi yako ni kusikiliza wengine huku na ikala. Ndiyo chuma inanoaka ingine chuma. Mais kwenda peleka injili, et malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile.
Tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Unasikia andiko, et malheur à moi si je n'annonce pas l'évangile.
Ole wangu nisipoihubiri Injili.
Si je le fais de bon cœur,
Maana nikitenda kazi hii,
minarudia, si je le fais de bon cœur,
nikifanya kwa nia njema,
haiko sababu ya mashabaha mbaya, kwenda sijui kutafuta nini, j'en ai la récompense.
Nitapata zawabu.
Nani atakulipa? Mwenye alikuita, yule mwenye Ya shamba, si ya badreva, mais wewe anakufanya mhubiri, atakuthibitisha, atakupa upako na atakupa matunda itaonekana kwa kazi uko nafanya, yeye atakulipa. Haiko mzalimu. Si je le fais de bon cœur,
Nikifanya kwa hiari
j'en ai la récompense.
nina thawabu,
Mais si je le fais malgré moi,
ila ni ikiwa si kwa hiari yangu,
c'est une charge qui m'est confiée.
ni mzigo ambayo nimepewa.
Quelle est donc ma récompense?
Thawabu yangu ni gani?
C'est d'offrir gratuitement l'évangile que j'annonce sans user de mon droit de prédicateur de l'évangile.
Ya kuwa nihubiripo ninatoa injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika injili.
Voilà, hata ijapokuwa utalipwa, mais unaihubiri bure na utafanye bure, sababu Mungu alikupa nayo bure. Uliandika barua demande d'emploi, ulisoma nini kusudi kusema cheti yangu ndio inaacha mimi nakuwa hii? Oh, niko na degree. Mungu angalie degree yako, anaangalia mwito. Akishaona yule ambaye aliita ni ile ambaye inatosha. Bien-aimé, kazi ya huduma ni ku éclaircir, gizi Kifaransa inasema, vitu ambavyo havisikiliki vinakuwa sasa capable watu wavielewe. Kazi yetu tuko wapeleka masiri za Mungu, dispensateur des mystères de Dieu.
Wagawaji wa siri za Mungu.
Kama unaisoma mwe Corinthiens 4 utaona de 1 à 2. Ile ni Mungu ambaye anatupa naye. Mais mpendwa, angalisho, shabaha isiwe mbaya, isiwe mbaya de grâce, sababu yule Mungu anajua kila mmoja, anajua sababu ya nini alikuita. Philippiens 3, wa Filipe kipindi ya 3, tutasoma pale kaandiko mistari fulani. Wa Filipo kipindi ya 3, Filipo kipindi ya 3, tanzia mstari wake wa kwanza tusome kwa jina la Yesu Kristo. Au reste, mes frères,
Hatimaye ndugu zangu,
réjouissez-vous dans le Seigneur.
furahini katika Bwana.
Je ne me lasse point de vous écrire les mêmes choses.
Kuandikieni mambo yale yale haikuniuzi mimi,
Et puis, vous, cela est salutaire.
bali kutawafaa ninyi.
Iko ya lazima kwa wokovu wenu. Yale tunayohubiri ni ya lazima kwa wokovu wenu. Prenez garde aux chiens.
Jihadharini na mbwa,
Zile umbwa ni watu wenye kuhubiri na hawakuitwa na Mungu. Angalisho na zile umbwa, kazi yazo ni kubararua. Prenez garde aux mauvais ouvriers.
jihadharini na watendao mabaya,
Unaona Biblia inaexplique ile maumbwa ni watu wenye kujiita eti nao ni wahubiri, mais des mauvais ouvriers.
lakini watumishi wabaya.
Prenez garde aux faux circoncis.
Jihadharini na wajikatao.
Unaona namna gani Biblia inatuambia kama tunaruka ile mstari wake wa nne. Moi aussi cependant,
Lakini mimi
j'aurais sujet de mettre ma confiance dans la chair.
ningeweza kutumainia mwili,
Sababu wale maumbwa wanatumainia mwili. Mimi nasema sina mimi naweza tumainia mwili. Si quelqu'un croit pouvoir se confier à la chair,
Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili,
Je ne puis bien davantage.
Sina faida nayo.
Si alisoma, alikuwa na elimu, angeweza kuwa kuhani, mais sababu ya mwito hakuangalia ile, aliona ile yote ni bure. Mais verset 7, mais ces choses qui étaient pour moi des gains,
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu,
anaenda sasa kueleza hata ndani ya hii huduma yote yaliyokuwa faida kwangu, je les ai regardés comme perte.
Nimeyahesabu kuwa hasara.
Anafikia kusacrifier kazi yake kwenye angeweza kupata mamoyens, mais sababu ya kupeleka habari njema, responsabilité inashinda vingine vyote, mpendo, à cause de Christ,
kwa ajili ya Kristo.
Et même je regarde toutes ces choses comme une perte
Na zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara
à cause de l'excellence
kwa ajili ya uzuri
de la connaissance de Jésus-Christ,
wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu,
mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout,
ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote,
ameacha vingine vyote, je le regarde comme de la boue,
nikiyahesabu kuwa kama mavi,
afin de gagner Christ.
Ili nipate Kristo.
Unaona bien-aimé, tunaacha mafaida mingi sababu ya Yesu Kristo, kusudi upeleke habari njema. Mungu ambaye ni Mungu wa neno lake anatupenda, bien-aimé, na kisha anapenda neno lake, sababu ule mhubiri wa kweli, mtume, mina badicter tu ma verset. Kama unasoma Jean 8 46, soma pale, ndugu wa Kiswahili atusomee Jean 6 48. Yesu kama mtume, soma.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Ehe, 46.
Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyu ndiye amemwona Baba.
Unaona, iko naeleza pale sawa mtume. Kama unasoma Waibrania 3, kamata Hébreux 3 verset premier. Hébreux 3 verset premier mpaka ya pili. Waibrania 3.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Amen. Unaona, Biblia inaonyesha kwamba kuhani mkubwa tena mtume mkubwa ni Bwana Yesu Kristo. Maintenant kamata Matthieu 7:28. Yeye tena ndio mwalimu. Matthieu 7:28.
Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake.
Angalia, doctrine ikawashangaza, na kama mtume na kama nabii. Jean 4:19. Ingine tu mtakuwa naangalia maréférences. Jean 4:19, Yesu kama nabii.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Amen. Ule mama alipoangalia namna iko na dispense neno, akasema vraiment uko nabii. À partir tu ya mahubiri. Na kama unasoma Luka 24:19 ni vile vile tu. Sasa kama évangéliste, Matthieu 10:38. Acte plutôt, Matendo 10 mstari 38. Acte 10 38.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Unaona, inaomba utiwe mafuta upate upako, ndiyo uhubiri, ndiyo
na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Voilà. Mungu anakuweka na wale wa huduma wake. Tena mpendwa, évangéliste aende kusoko, aende safari, kazi yake ni kupaza neno la Mungu. Iko maburu de fe na bale ba apôtre anaendaka anafanya hata miaka. Uliona gizi Paulo wakati aliingiaka musinagogi kafanya miaka, benye walimusikia akaenda nabo kwenye shule. Ona kazi ya mtume. Sasa tukamate Yohane 10, Jean 10 11, Yohane 10 mstari wake wa 11.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Angalia, Yesu Kristo kunasema ni yeye aliye mchungaji mwema. Ruka mstari wa 16.
Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Unaona bien-aimé, mchungaji, ile ministère pastoral inaiwaka neno la kuleta kwa kondoo. Chunga kondoo zangu. Babo wanaiwaka neno yenye inafaa. Kazi yabo, hata watu wanatafuta rétrograde, wanaenda wanawakokota tena. Me haiko kusema batababembeleza, anakuwaka na fimbo yenye wanaita ya kugunjama. Wakati anaanguka mshimo ule kondoo, anamupa kamati, anamkokota, kisha anatosha maji ndani yake ulimwengu, anamupatia sasa neno la kuweza kumutakasa. Yesu Kristo alikuwa yote, yeye ndiye tena. Kama nasoma mahubiri la Perseverance, mutaisoma, iko très capital, ilihubiriwa le 18 février 62. La Persévérance, le 18 février 1962, paragraphe 240. Frère Branham iko naonyesha nini? Anasema hivi, kusudi kanisa lilindwe kuinye, inaomba huduma ine tano. Mahuduma ndio inachunga kanisa kumusari isiende ndani ya fundisho la bongo. Donc inaialigner ndo kazi ya huduma, hapana kusambaza. Ni watu waliotumwa na Mungu, hapana waliotumwa na watu. Wanapuliziwa na Mungu kutia kanisa kwa mustari, ndio kazi ya huduma. Hivi Mungu ndiye anayua nini tena ambayo inafaa kusudi kanisa hili liendelee mbele. Tukamate Matendo 19. Matendo 19, tutaanzia mstari wake wa kenda wa kwanza pale polepole, tusome mjina la Yesu Kristo. Pendant qu'Apollo était à Corinthe, interprète.
Ikiwa Apolo akiwa Korinto,
Paul, après avoir parcouru les hautes provinces de l'Asie,
Paulo akishapita katika nchi za juu za Asia,
arriva à Éphèse.
Akafika Efeso.
Unaona kunafanya mavoyage. Ayant rencontré quelques disciples,
akakutana na wanafunzi kadhaa.
Alikutana na watu walishakatoka muulimwengu, wako natafuta Mungu. Sijui walikuwa ndani ya dini gani, sijui walikuwa warokore. Sikia sasa, il leur dit,
Akawauliza,
Avez-vous reçu le Saint-Esprit
Je, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini?
quand vous avez cru? Il lui répondit, nous n'avons pas même entendu dire qu'il y a un Saint-Esprit.
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Il dit, de quel baptême avez-vous donc été baptisés?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Il lui dit, du baptême de Jean.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Periode ya Yohani ilipita, hawakujua kwamba kulisha kuja mtu. Watu walikuwa wa Pentecostiste, wa Methodiste, sijui watu gani, warokole, hawajui kwamba Mungu tena alituma nabii wa kizazi William Marion Branham kurudishwa kubibilia. Tunarudishwa tuone ubatizo wa kweli. Alors Paul dit, Jean a baptisé du baptême de repentance,
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
en disant au peuple de croire à celui qui venait
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma, nyuma yake, yaani ndani ya Yesu Kristo.
après lui, c'est-à-dire en Jésus. Sur ces paroles,
Waliposikia haya maneno yale,
il fut baptiser au nom du Seigneur Jésus.
wakabatiza kwa jina la Bwana Yesu.
Lorsque Paul leur eut imposé les mains,
Na Paulo alipokwisha kuwawekea mikono,
le Saint-Esprit vint sur eux
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
et il parlait en langue et prophétisait.
wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Ils étaient à tout environ 12 hommes.
Na jumla yao walipata kwa wanaume 12.
Ona wale waliobatizwa mu jina la Bwana Yesu Kristo na hesabu yao iko pale. Wewe uliyebatizwa mu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, angalia mu Biblia utaona hata mmoja hata wawili. Mimi angalia wengine, hesabu yao iko pale. Twende tumalizie pale mu Matendo kipindi ya pili, tuanzie mstari wa 36. Que toute la maison d'Israël sache donc avec certitude
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini
que Dieu a fait Seigneur et Christ,
ya kwamba Mungu amemfanya Yesu kuwa Bwana na Kristo,
c'est Jésus que vous avez crucifié.
Yesu huyo mliyemsulubisha,
Yule ambaye alikuwa crucifié, jina yake Yesu. Huyu Yesu haiko Mungu. Hauwezi sulubisha Mungu, utamugusa ye. Huyu ni mwana wa Mungu, ni mwili ambaye Mungu yeye wote alikuwa ikala ndani yake. Ndio nasikia Biblia inasema que Dieu a fait Seigneur
ambaye Mungu alimfanya kuwa Bwana
et Christ,
na Kristo.
ule Yesu uliyesulubishwa. Haiko Yesu Kristo ndio alisulubishwa, aliyesulubishwa ni Yesu. Mwili nini acha nasema, Baba, kwa nini unaniacha? Mungu alikuja kakaa ndani. Unaona, ndio na utasikia sasa ubatizo itakuwa namna gani? Hauwezi fukuza shetani mubaba mwana Roho Mtakatifu, sababu shetani naye ni baba, shetani ni mwana wa Hazuri, shetani naye ni roho chafu. Mais sikia, après avoir entendu ce discours,
Walipoyasikia maneno yale yote,
ils eurent le cœur vivement touché.
wakachomwa mioyoni mwao.
Ndio kama uko kule umeguswa, labda ulikuja mara ya kwanza ama ni mara ya pili ya tatu, hatuna katekisimu. Ils dirent à Pierre et aux autres apôtres,
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
hommes frères, que ferons-nous?
ndugu zetu, tutende je?
Sikia Biblia hivi, Pierre leur dit, repentez-vous.
Petro akawaambia, tubuni
Kama uko kule tubu, et que chacun de vous soit baptisé
Mkabatizwe kila mmoja
au nom de Jésus-Christ.
kwa jina la Yesu Kristo,
Sababu ya nini? À cause de vous, du pardon de vos péchés,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
et vous recevrez le don du Saint-Esprit.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
Car la promesse est pour vous,
kwa kuwa ahadi ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu
pour nos enfants. Nyie wote wenye muko Kampala, nyie wote wenye muko Naza, et pour tous ceux qui sont au loin,
na watu wote walio mbali,
en aussi grand nombre que le Seigneur notre Dieu les appellera.
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu.
Kama Mungu anakuita, ni kwako kusema eti Mungu, leo sitatoka hapa kabla hajaingia ndani ya maji. Et par plusieurs autres paroles,
Akawashuhudia kwa maneno mengi mengine mengi
et les conjura et les exhortait en disant: sauvez-vous de cette génération perverse.
sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Makumi nne na moja, sikia hesabu yao inajulikana. Ceux qui acceptèrent sa parole
Nao waliopokea neno lake
furent baptisés.
wakabatizwa.
Si tu acceptes la parole, sois baptisé.
Kama ukikubali neno ubatizwe.
Et à ce jour-là, le nombre de disciples augmenta
Na siku ile hesabu ya wafuasi ikaongezeka
d'environ 3000 âmes.
kati ya nafsi 3,000.
Ona gizi watu waliamini, watu 3,000 wakapokea Kristo. Ndio hivi Mungu anakuita, anajua kwamba ulikuja huko wake. Kama sasa umeguswa, maji yako tayari, mavazi yako tayari, na watumishi wako tayari kuweza kukubatiza. Tuinamishe vichwa. Kama ndugu dada, unaona leo ndiyo leo yako, ubatize mjina la Bwana Yesu Kristo. Sumba kidole, kisha ibada tujue kwamba ile kazi iko, hatufanyaki bulomba, hautalipa mayaya, hautalipa kuku, unanyanyua tu kidole na kusema eti mimi naamini leo ndiyo leo yangu, munibatize mujina la Bwana Yesu Kristo. Upande wa ndugu, upande wa dada, ile kazi na iachia mwongozi wakati atakuja kuclôturer. Metuombe Mungu tusiwezi kupeperushwa na maumbwa bale baouvriers wajanja. Ule Mungu atufanyie yaliyo mema, ajilie hitaji zetu. Kila mmoja muombe Mungu. Baba Mungu uliye juu, mjua yote, wewe ndio unaita. Asante kwa kazi yako, tunakutumainia kwa sababu uko Mungu. Ona tunafika kwa mwisho wa maabudu ya leo, sio kusema ndio mwisho wa kukuabudu. Mee Baba, neno lote lililotoka kwako acha liingie ndani ya roho zetu. Watumishi wako uwatume katika shamba lako, na wale wakuamini wakuamini. Jibia mahitaji ya kiroho ya kimwili ya kanisa hili. Baba, unilinde, linda jamaa langu, linda kanisa hili, watumishi wako katika kanisa hili, kila mmoja zawadi uliyomupa acha itende kufuatana na gizi capacité uliyomupa. Twaomba mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ndiye Mungu wetu, amen. Mungu awabariki sana. Nawaza nitabeba salamu zenu. Asante, Mungu awalipe sana.
Mungu hii wakati yote, saa zingine tangu zamani, na siku ya leo amesikia Mungu anamtembelea na kamata decision ya kubatizwa mujina la Yesu Kristo.
Kidole juu, tutakubatiza. Tutauliza upande wa wandugu au upande wa wadada, mwenye anasikia Mungu amemzungumzia na anatafuta abatizwe siku ya leo mujina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, dada yangu, usiseme kama tulifanya mbio. Juu hatujui, hutaweza sema kesho. Me haujui kama kesho utakuwa. Yako ni leo. Ndugu na dada, yako ni leo. Mungu akubariki kule. Simama nikuone. Sogea huku. Kuya hapa mbele. Uko na miaka ngapi? Tutaendelea kuuliza mbele tufunge. Mubandugu na mubadada, mwenye amesikia sauti ya Mungu na amekamata decision ya kubatizwa mujina la Yesu Kristo. Pengine balisha kukubatiza, balikudanganyaka mujina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tumesikia kama ile haiko ubatizo ya kweli. Ndugu, kila siku kunasikia unasema utabatizwa siku ingine, haujui kama kutakuwaka siku ingine kwako, pengine leo njo mwisho. Na kila mara unafanya moyo wako kwa mgumu. Mungu akusaidie dada yangu, Mungu akusaidie. Huyu binti mchanga ananiambia kuna miaka 14. Nabii kanatuambia kama a partir ya 12 ans, miaka 12 ataweza batizwa. Yeye kuna 14, ni kusema kama ataweza batizwa. Tutamwombea Mungu. Mtakatifu Bwana Mungu wetu, tunakuja na huyu dada yetu mujina la Yesu Kristo. Baba amesikia neno lako na ameamua kukufuata akibatizwa mujina la Yesu Kristo. Mungu, tunamkabidhi mikono yako, anatafuta kuanza safari, uanze pamoja naye, umshike mkono, umuongoze, hata bazazi bake benye anaishi nabo, Mungu baweze kukuona kupitia yeye. Asanti Baba yetu, kwa kuwa tumeomba mjina la Yesu Kristo, amen. Utaenda kuikala, kisha sa tutatoka, Tutapita tunakubatiza pale pale, maji iko pale na manguo batakupatia manguo, badada batakushughulikia. Kisha ukishabatizwa na badada watakupanguza. Amene. Je, tutauliza kama kuko bageni benye balikuya nyuma, mubenye balikuya nyuma, eske kuko bageni? Amen. Unasema jina.
Toka Beni. Nilikiaka huko kudawa, natunziwaka pale ku Mulago Hospital.
Okay. Mungu akubariki ndugu, na Mungu akuponye mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Rero ndabaramutsa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Anawasalimu mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Nishimiye cyane kubona ndi muri mwanya, izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro.
Anafurahia kukuwa mwa hii saa hapa, jina la Bwana lipewe sifa.
Ndatekereza mu minsi ishize ndateraniye ahangaha.
Anawaza wakati naisha alikusanyikia hapa.
Nuko ndashima Imana yandinze mu rugendo nari ngiye Sudani, ariko Imana yandinze mva y'amahoro, izina ry'Uwiteka ryishimwe.
Anashukuru Mungu juu alimulinda msafari yenye alielekea Sudani na kurudi salama. Mungu apewe sifa.
Ndatekereza amazina yanjye nitwa Imaniriho Thierry.
Majina yake ni Imaniriho Thierry.
Iwacu ni muri Rutshuru, muri Kongo.
Kwetu ni Rutshuru, Kongo.
Ahandi Imana ibahe.
Mungu awabariki.
Okay, Mungu akubariki ndugu, naendelee kukushughulikia mukazi zenye unafanya. Mungu njo mwenye ukamate priorité, njo akuwe ku numéro 1.
Amen.
Haumwambie amesi.
Anasikia.
Okay. Hakuna mwingine, mupokee vile vile salamu za mtumishi wa Mungu Evariste. Hii masiku yote nilikuwa namtafuta mimi namkosa, lakini nimeongea naye ku message mwa hii asubuhi asubuhi. Okay, mumezipokea? Mungu apewe sifa. Mimi natafuta kuwajulisha kama Mbaruayo na Sœur Mbaruayo na mtoto bangali ku hôpital pale Mulago. Ni kusema kama banahitaji, bana bahitaji. Amina. Bana bahitaji juu kuko bamoya, acha niwaambie, kama wengine wanagonjwa, anasema na basi sana. Wakati dada yetu anagonjwa, ndugu yetu anagonjwa, ujisikie ndani kama ni we peke mwenye unagonjwa. Mungu atusaidie. Dokta, simama, natafuta kuuliza makutano benye banafahamia huu ndugu yetu ni banani? Benye banamfahamia batie kidole juu. Ni bachache, ni bachache sana kabisa. Ili haumfahamie bo, ni ndugu yetu, ni muloko yake na Frère Moise. Ni muloko yake au? Ni muloko yake ya bibi ya Sœur Moise. Ni muloko yake, alikuyaka huku kufanya spécialisation. Ni munganga. Donc kama unagonjwa Eke unatoroka hawakukutilia mikono, hatuwezi kukufanyia prescription. Ndiyo, paske bafrère, kuko benye banakamataka hii message mubaya. Nabii alikuwa na munganga wake wa kunyumba meginzi. Shida yenye tunakuwaka nayo ni ya namna gani? Kuko bafrère benye habaendei kwa muganga, anaamini vile Et vraiment hawezi enda kwa muganga.
Ndio.
Bon, moi je m'en fous. Kama hauamini kwenda kwa muganga, lakini ukuwe na imani kama Yesu ataweza kukuponya.
Amen.
Juu kuko benye habakokata na imani, imani yabo ya kucheza cheza, anakuwa na imani ya kucheza cheza. Shida kubwa ni wakati uko hapa mukanisa, jinsi tulisikia jana kumaombi, mais hauna imani, batakomea, hauna imani. Branham, mko mnafuata benye alikuwa naombea bote, alikuwa anabambia wende, imani yako inakuponyesha.
Imani. Ndio.
Amen.
Donc hata tunakamata mafuta tunakuya sasa, mule niko na chupa ya mafuta, hata yote mimi naikumwanga hapo, mais kama hauna imani ibu hautapona.
Ndio.
Mais na neno inasema nini? Neno inasema tutatia mikono kwa magonjwa na magonjwa watapata afya, magonjwa itapona. Ile ni neno la Mungu, ni amina.
Amen.
Na mapepo tutazifukuza, ni neno la Mungu. Amina. Njo maana tunapasha kuwa na confiance. D'abord tunakuwa na confiance kuba ndugu na badada benye banaamini. Juu kama uko bandit, hautaenda kutia mikono yako mchafu juu ya dada. No, uko kamule ulishalewa, mikono yako mchafu unaenda kuitia kudada au kufrère au kumtoto yake. Hapana, unapasha jijua juu tunajijuaka, si tunajijuaka. Unapasha jua kama uko njo mtakatifu. Kama unajua kama uko mtakatifu, utaenda utatia mikono yako juu ya mgonjwa, utafukuza mapepo. Amina. Njo maana haiko ta lazima bandugu na badada, haiko lazima kusema tutaita tu Frère Gashangi njo akuye atie mikono kumgonjwa, haiko lazima. Mais kama mtumishi mi kameme niko na ile pouvoir kutoka kwa Mungu. Mimi nakumbuka huu kiana yetu Christian sika alikuwa mgonjwa kwa hospitali, akauliza mamake ase mzee Gashangi alishafika hapa, bakamwambia alishafika na alikupakala mafuta. Bo hivi alikuwa na ile imani, mie sikumcritiquer hapana, mais nilionaka kameme que iko na confiance kumtumishi wa Mungu, iconnecté ku Yesu Kristo, kuba connecté ku Yesu Kristo, jinsi nasie mbele tuba connecté, nasie tunapasha kuwa connecté ku Yesu Kristo. Na nye munakuwa connecté, hapana kumie, mais munakuwa connecté ku Yesu Kristo. Amina. Mungu ababariki sana mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Hivi frère Emile, tu peux faire tourner le panier. Hata kama hukunitia kidole juu, kama unasikia unataka batizwa, ulisikia sauti ya Mungu, unikute ku bureau, tutaweza tu kukubatiza. Kwa siku ya leo hatutabaomba ase mupane cotisation ya majengo. Sitabalomba juu hii nyumba haiko ya mwanadamu, hii nyumba ni ya Mungu. Mungu anajua kama nyumba haiwezi bakia hivi, hatuwezi jenga tunatia machuma, tunatia, tunaanza kisha tuachilie vile. Sitabaomba mupane contribution, mimi nataomba Mungu. Tuinamishe vichwa. Mtakatifu Bwana Mungu wetu, sie peke hatukusema tunataanza jenga. We peke njo ulikamata décision ya kusema hapa kwenye tuko mu Kampala unatafuta ujenge kanisa lako.
Amen.
Mungu, aba bote benye biko umu ni batoto yako. Na Mungu, hauna mabanki zingine, mabanke ni mu batoto yako. Njo maana Baba, niko na kulomba utembelee kila ndugu, kila dada, umutumikishe ili aweze kujua kama hii ni yako.
Amen.
Mungu jitukuze. Hatutaweza kuwa tunashinda tunalombalomba, hapana. Juu vyote vyenye viko hapa kudunia ni vyako. Ujitukuze basi Mungu, construction iweze endelee na madocuments zote zipatikane. Mungu, umesikia kuomba kwetu na sifa zikurudilie Mu jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Amen.
Benye banaamini kama Mungu atatenda ni banani?